Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matumaini yangu ubukheri na umzima wa afya. Karibu tena mtazamaji wa Africa TV katika kipindi cha Asubuhi Njema. Tulikuwa hapa na ndugu yangu Ayubu Mgema kuanzia 3 kamili tukuletea salamu kabla ya kalamu, lakini baadaye utakumsikiliza Dr. Omari Kamna kutoka Kamna Hijama Kliniki ambao wanapatikana Chanika. Tunataka kupata faida kubwa ambayo inapatikana kwa kufanya tiba hiyo ya hijama. Lakini kwa sasa tunaye Sheikh Hamza Ramadhani katika kipengele cha fatawa za mitandaoni. Kwa hiyo ni kuruhusu kuanzia hivi sasa mtazamaji wa Africa TV kupitia nambari za simu ambazo utaziona hapo upande wa WhatsApp, basi tuma meseji yako yoyote ambayo unahitaji swali, ushauri, basi Sheikh Hamza Ramadhani tunaye hapa, ataweza kukupatia ufumbuzi wa maswali yako ambayo utakuwa umeyauliza. Jina langu ni Abdul Qawi Binego. Sheikh, tukianza na mtazamaji wetu wa kwanza huyu anasema, nijibie swali hili. Mfano mtu ameolewa, kumbe ule mume ni mrefu na mabangi na ni mlevi, akiwa na maana ni mlevi na anavuta bangi. Kwa hiyo baadaye anahisiwa na vikao mara kwa mara, ila hajaacha. Sasa yule mwanamke akataka aachwe, ila wanaume wakasema akitaka kuachwa basi achukue chochote katika yale mahari, ambapo itabidi mwanamke achukue. Ndio sheria ama ikoje? Shehe, tuanze kujibu swali hilo, lakini pia nikupatie nafasi uweze kumsalimu mtazamaji wa Africa TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfil, fatira as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash-shahada, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi biiznik, innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Allahumma inni atabarra'u min hawli ila hawlika wa min quwwati ila quwwatika, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma a'inni wa la tu'in alayya wansurni wa la tunsur alayya. Allahumma ihdini wa yassir al-huda li. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, ni furaha kwa siku kama leo kukutana na wewe katika kipindi kama hichi. Ni kusalimie kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na niseme karibu sana tuwe nasi katika hichi kipindi mpaka hapo tutakapokuwa tume tamatisha kipindi hichi insha Allah.
Inshallah.
Ama swali la dada yetu anauliza kuhusu huyu mume ambayo ana haya mashakili mbalimbali ya akhlaqi, ya kuwa ni mlevi na kuwa ni mtu ambayo ni mraibu wa bangi na vitu kama hivyo, na kunasihiwa kwa namna mbalimbali, lakini akawa bado hajajirekebisha na akawa hajaacha huo ulevi. Na bila shaka hakika Mtume sallallahu alaihi wasallama amewahusia wazazi, na hasa wale ambao wana binti wanajiwa na kijana anataka kuoa. Mtume amewaambia, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambao mnamridhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Adinu, dini kama dini ni mafungamano baina ya mja na Mola wake. Ama al-akhlaq, ama tabia, ni yale mahusiano na mafungamano ya huyu mja na wenzake binadamu, na hapo anaenda kuamiliana na mwenzake. Alkhamru ummul khaba'ith, pombe ni mama wa maovu yote. Mama wa maovu kwa maana ya kwamba yenyewe ikishatumika, kilevya kikishatumika, basi mlango wa maovu yote yanafunguliwa. Sasa ndio maana unakuta huyu mtu akilewa, si kwa sababu ile pombe inamlewesha huyu mwanamke, bali ni akilewa yeye, shida inakuwa kwa watu wote, kwa mke wake, kwa jamaa zake, kwa rafiki zake, kwa majirani yake na wengineo wanaomzunguka. Inakuwa ni shida na ni tabu. Je, ataamiliana na vipi na huyu mke na ile hali yeye ana tabia ya ulevi? Bila shaka atakuwa anakwazana naye kila siku, na ndio maana imefika mahala huyu mwanamke imekuwa ni shida kuendelea na kuishi na huyu mlevi. Sheria inamruhusu kuomba talaka Akaachika kwa talaka, au inamruhusu ajivue kwenye ndoa ili aondokane na hayo maadha na makero na maudhi ambayo anayapata kupitia huyu mlevi ambayo hajakoma na ulevi wake.
Katika
Na kuna namna mbili, mwanamke kujikomboa kwa kutoa mahari, lakini hapa imesemekana ni kwamba huyu jamaa yeye ndio ambaye anataka anamruhusu huyu mke atoe. Huenda labda kuna sehemu alichangia, ndio maana amejiwahi, anaona kwamba bora achukue kile ambacho anahisi kwamba ni cha kwake na ana mchango nacho, akaondoka. Kama ataruhusu hivyo sawa, na ndio kheri zaidi.
Sawa, Sheikh, katika kujivua inasemekana kwamba inatakiwa mwanamke arudishe ile mahari alolipiwa wakati wa kuolewa.
Naam,
Sasa anarudisha yote ile mahari nzima, kama mahari wakati anaolewa ilikuwa ni milioni 3, anarudisha yote milioni 3, hata kama atakuwa ameishi miaka 10 au miaka 15, atarudisha yote milioni 3 ama kuna kiasi ambacho anatakiwa akirudishe?
ni kile ambacho atakachoridhia mume.
Oh.
Inawezekana kikawa kikubwa zaidi na inawezekana kikawa kidogo zaidi, lakini ni kujikomboa.
Sahihi. Kwa mume anaweza akadimandi hata zaidi ile milioni 3 ambayo ilikuwa ni mahari.
Anaweza akadimandi kikawa kikubwa zaidi, na anaweza akatanazal, akasamehe, akatoa kidogo katika kile ambacho aliwahi kupewa yule mwanamke ili tu aweze kujikomboa. Lakini kilichokuwa ni wema, kuachana kwa wema, kama ni mtu ambaye ashaona kuna sababu na yeye hawezi kuacha ulevi wake, amwache tu kwa talaka ili aweze kuwa free na kuwa huru, aweze kwenda kwenye maisha mengine ambayo yanaridhia.
Na kwenye kujivua lazima mwanamke arudishe mahari hata kama ni kidogo, au anaweza hata mume akasema nimeridhia, sio lazima urudishe mahari yangu we.
Kile kitendo cha mume kumwambia nimekuacha, kile kinatosha.
Sawa sawa.
Naam.
Dada yetu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nauliza, kusoma dua ndani ya sijda, unasoma dua yoyote ama kuna dua maalumu? Na je, unasoma sijda zote vipi? Swali la pili, ukiwa na swali kutoka kwenye rukuu ukaja kwenye kisimamo, unatakiwa kufunga mikono au iachie? Lakini mwisho akauliza hivi, nataka kufundishwa kuswali kwa usahihi.
Maswali ni matatu. Swala nzima ni dua, kama ilivyo maana as-sala ad-dua bil khair. Maana ya swala kilugha ni kuomba vitu vya kheri. Kwa hiyo hakuna mahala ambako wewe huruhusiwi kuomba dua isipokuwa sehemu mbili, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amma alqiyam fafihi alqiraa, ama kwenye kusimama tusome Qur'ani, suratul Fatiha na aya baada suratul Fatiha au sura baada suratul Fatiha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa amma fi ruku fasabbihu bihi rabbu, na katika kurukuu tumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiitidal kuna ad'iya hapo Rabbana walakal hamda hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Kwenye sujud ndio hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia, hakuna sijida ambayo hairuhusiwi wewe kuomba dua. Jamiu sujudat, zote sijida zote wapaswa na waruhusiwa wewe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni ya kwanza, iwe ni ya pili, iwe ni ya tatu, kulingana na rakaa za swala, wewe unaruhusiwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna dua khasa, dua maalum ambayo hii imewekwa kwa ajili ya sujud ndio unapaswa wewe kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, bali ipo subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la na urefu wake, lakini zile haja zako ulizonazo wewe hujapangiwa uziweke katika sijida ipi, bali unaomba kwenye sijida yoyote, wakati wowote na swala yoyote, fardhan kana au naflan, iwe ni swala ya fardhi au swala ya sunna, wewe unaruhusiwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na haja ulionayo, iwe wewe mwenyewe unajiombea au unamwombea mtu mwingine, kama ambavyo unaweza ukawaombea ndugu zako walio hai, ndugu zako waliokufa, wazazi wako, watoto wako, familia yako, jamaa zako, mke wako, mume wako, unamwombea dua katika swala yako, katika sijida yako. Mtume swalla salam anatuambia faqamina an yustajaba lakum. Hapa kwenye sijida sasa ndio yatarajiwa zaidi kuitikiwa. Kwa hiyo kama una dua kwenye swala, sehemu ambayo ndio hasa ndio senta ya kuombea dua ni kwenye sijida.
Ama swali kipengele cha pili,
Anasema anaomba kufundishwa kuswali kabisa.
kabla ya kipengele cha kufundishwa kuswali kuna
Anasema ukirejea kutoka katika rukuu unafunga mikono ama unaachia?
au unaachia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomfunza yule jamaa aliyekuwa anakosea swala, kuna hadithi maarufu lada alfuqahai walmuhaddithin, hadithu musiu sala, hadithi ya yule aliyekosea swala. Kuna tukio maarufu ambalo linatolewa mifano. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona bwana mmoja akiswali akiwa hatulizani katika swala zake. Alipokuja kumsalimia akamwambia, nenda karudie swala yako, hujaswali. Yule bwana akamwambia, akaenda akaswali, akarudi tena. Mtume akamwambia rudi tena ukaswali. Akarudi tena akaswali, akarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mara ya tatu, akajieleza akasema, mimi sina namna ya kuswali isipokuwa hivi hivi unavyoniona nikiswali. Sasa wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anamfunza kuswali, alimwelekeza kufunga mikono. Alafu ile kufunga mikono akamwambia fanya hivi kwenye swala yako yote. Ukisimama, akisimama anatakiwa arudi vile alivyokuwa, kama alivyokuwa mwanzo kabla ya kurukuu. Ndipo wanawachuoni wakachukua kwamba kumbe unatakiwa ukienda kurukuu urudi vile kama ulivyokuwa wakati haujaenda kurukuu. Wakati mtu hajaenda kurukuu alikuwa ameweka mikono kifuani. Kwa hiyo akirudi kwenye i'tidal baada rujuihi min arrukuu, yaqbidu yadayhi ala sadri, anaweka mikono yake juu ya kifua chake kama ilivyokuwa mara ya kwanza kabla hajaenda wapi? Kabla hajaenda kurukuu.
Kurukuu.
Hii ni rai ya kwanza. Rai ya pili, wengine wakasema bali hapo hayupo kwenye kiamu ile ya kusoma, ndiyo ambayo anapaswa afanye nini? Afunge mikono. Lakini yote ni araa ambazo zina adila na hakuna anayekosolewa hata mmoja kati ya hao. Ukitaka kufunga mikono baada ya i'tidal funga tena, na ukitaka kuiachia pia unafunga, kwa sababu zipo dalili ambazo zinaonyesha kuna mahala alikuwa anaachia Mtume sallallahu alaihi wasallam mikono yake baada ya kurudi katika i'tidal.
Funga.
Kwa hiyo ni masala ambayo yana fihi si'a, yani mlango wake ni mpana. Ukitaka kufanya yote sawa, ukitaka kuachia baada al-i'tidali pia hauhesabiki kuwa unakosa, bali ile ni sunna miongoni mwa sunna za swala. Ukiitelekeleza unapata thawabu, ukiacha swala inabaki pale pale, lakini ule ujira wa wewe kufunga mikono utakuwa hauna. Ama kufunzwa swala kuanzia mwanzo hadi mwisho, kunazo durus. Wewe omba namba, nadhani namba ya studio nayo hapa, utatumiwa link za madarsa yanayosomesha swala kuanzia mwanzo hadi mwisho, na atakutumia ndugu yangu hapa Binego, Abdul Qawi Binego kwenye simu yako uweze kuangalia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukitaka kujifunza swala hapa inabidi tustopishe kipindi, maswali mengine yote tusiyajibu, tuelekee kwenye kuifunza swala, na hatutoanzia tu kwenye kurukuu na kuitidali, bali tutaanzia kwenye udhu, kwa sababu swala inaanzia huko.
Ile darasa siku nzima.
Kwa hiyo pia kipindi kitakuwa hakitotoshea kwa leo. Kwa hiyo tutakuomba radhi kwenye hilo, lakini pia fuatilia hapa studio, utatumiwa linki za masomo ya kufundisha swala na utaifahamu biidhnillahi tabaraka wa taala.
Shukran sana Sheikh Hamza Ramadhani, mtazamaji ambao tutakufundisha sala, lakini pia Africa TV tunao kitengo cha Africa Academy. Kuna masomo mbalimbali ambayo yanafundishwa kule mitandaoni. Unaweza ukajifunza swala, lakini sio swala peke yake, lakini dini yako kwa ujumla unaweza ukapata mafunzo hayo. Lakini mwisho wa mwaka unatunukiwa pia cheti baada ya kuhitimu masomo hayo, kama utakuwa umefaulu katika ufaulu uliokuwa mzuri. Mtazamaji, nambari za simu ndo hizo ambazo zinaonekana hapo. Kupitia nambari hizo unaweza ukatuma swali lako upande wa WhatsApp ama kawaida, lakini ukituma kwa WhatsApp itakuwa ni rahisi zaidi kuupata kuliko ukituma kawaida. Lakini pia usipige simu, tunakuomba hivyo. Uliza swali lolote kuhusiana na dini yako, lakini unahitaji ushauri pia kwa Sheikh Hamza Ramadhani, nambari ya simu ndo hiyo inaonekana kuanzia hivi sasa, naomba ufanye hivyo. Sheikh, kuna dada yetu hapa anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, ni lazima kwa mwanamke wa Kiislamu kuvaa hijabu?
Naam, naam, thumma naam, thumma naam. Ni lazima na wala sio khiari, bali ni katika nyajibu anazopaswa kuishi mwanamke katika dini ya Uislamu. Ni lazima ajistiri na avae vazi la hijabu anapokuwa nje ya sehemu ambako anajistiri, nje ya sehemu ya ndani kwake, nje ya sehemu ambako ni kwa mume wake. Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha hili na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliamrisha hili, na ulama wa Kiislamu wamekubaliana kwamba hijabu ni amru shar'i, ni jambo la kisheria ambalo mwanamke wa Kiislamu miongoni mwa alama zake za kujulikana kwamba huyu ni Muislamu na huyu si Muislamu ni hijabu. Hili tunalipata wapi? Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akamwambia awaambie wake zake na wake wa waumini wote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuhan nabii, ewe nabii, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudanina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allahu ghafuran rahima. Ewe nabii, sema kuambia wake zako, sema kuambia binti zako, sema kuwaambia wanawake wa waumini wengine, yudanina alayhinna min jalabibihin, washushe shungi zao na wavae jilbab. Dhalika adna, kitendo hicho cha wao kujivika na kujistiri na hili vazi, adna an yurafna, yatosha kujulikana kuwa wao ni wema, wao ni wanawake wa kiumini, wanawake wanaomcha Allah, wanawake wanaomhofu Allah, wanawake walio kwenye mipaka. Fala yuudhaina, kwa kitendo hichi cha wao kujistiri na vazi tukufu la hijabu hawatowepelekewa maudhi wala kero wala kuvunjiwa heshima na adabu. Fala yuudhaina wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Hii aya yatosha kabisa, na ndiyo aya pekee ambayo wanaochuoni wanasema ayatul hijab, aya ya hijabu. Zipo aya zingine Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wanawake, waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin, sema kuwaambia wanawake waumini wa kike wainamishe macho yao na wala na wahifadhi tupu zao na wala wasioneshe mapambo yao, na kitendo hicho wasikifanye kabisa cha kuonesha mapambo isipokuwa kwa waume zao na baba zao na kaka zao na watoto wao na watoto wa watoto wao, na wale ambao hawajaanza kuona wale hawajafikia umri wa kuanza kutambua mwanamke ni kitu gani. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanamke anapaswa akitoka avae vazi ambalo linamstiri na linamhifadhi, na kitendo hicho ndicho kinachoonesha kwamba hawa ndio waumini. Anasema Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema yarhamillahu nisa'ul muhajirati alula, Allah subhanahu wa ta'ala awashushie rahma wale wanawake waliohama na Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwenda katika mji wa Madina.
Wasallam.
Kwa nini awashushie rahma? Lamma nazalat ayati alhijab, hawa wanawake ilivyoshuka aya ya hijabu, shaqaqna murutahunna fakhtamarna bihinna, walichana yale mashuka yao mazito wakajifunika wakajigubika, wakawa hawaonekani na wala hawadhihiri chochote katika miili yao. Hii inaonyesha kwamba hijabu ni mwanamke kujifunika mwili mzima na kutokuonekana sehemu yoyote, na hivi ndivyo walivyoifahamu wema waliotangulia katika wanawake wa kiswahaba, na hivyo ndivyo walivyokuwa wanavaa. Leo hii ukirudi katika historia, ukianza kutafuta katika mitandao ya kijamii hijabu ya mwanzo walivyokuwa wakivaa wanawake, unakuta walivyokuwa wakivaa wanawake wa Kiyaman, wakivaa wanawake wa Kisaudia, wakivaa wanawake wa Kiiraki, unakuta wanajigubika na kujifunika mili mzima, wakivaa wanawake wa Kimisri. Tafuta kwenye mitandao utakuta hivyo ndivyo hijabu ilivyokuwa. Ama zama hizi watu nyoyo zao zimeshakuwa ni hafifu, zimeshalegea, Zimeshakuwa hazina hofu wala uoga. Ndio unakuta hijabu leo hii inavaliwa, lakini hijabu yenyewe inafunika mwili mzima, mtu haonekani ngozi yake, lakini anaonekana kila kiungo chake, kwa sababu kuliko tuna kunaonekana, kuliko ingia ndani kunaonekana.
Nakuwa amembana.
Hiyo sio hijabu, bali ni uchi, na hiyo ni kuto kujistiri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema thalath sinifani min ahli nar, makundi mawili ni katika makundi ya motoni. Akataja kundi la pili, nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun ruusahunna kaasnimatul buhti, ni wale wanawake ukiwatizama wamevaa, ndio hawako uchi kwa sababu kuna kitambaa kiko mwilini mwake, lakini kuvaa kwake, je, kastiri mwili? Ni kasia aria, amevaa lakini yuko uchi. Kwa nini yuko uchi na huko amevaa? Ni vile kwamba shepu yake ya mwili mzima inaonekana, ima hichi alichokivaa ni transparent, kinaonesha live kila kitu, au kimebana, au ni short, kifupi, kimini. Sasa huyu kavaa lakini yuko uchi. Hawa wanawake Mtume swalla salam alishawatabiria na akasema min ahli nar, ni katika wanawake wa motoni. La yadkhulna aljanna, sifa ya kwanza hawa wanawake hawatoingia peponi. Walan yajidna rihaha, si tu kuingia peponi, kamwe hawawezi hata ile harufu ya pepo hawawezi kufanya nini?
Kuipata.
Kuionja. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule atakayeipata pepo na harufu yake min masirati kadha wa kadha, ni mtu ambayo yani atakuwa ameenda miendo kadha wa kadha. Kwa hiyo mwanamke ili awe ni mwanamke wa peponi, na ili awe ni mwanamke wa Kiislamu, na ili awe ni mwanamke mwenye histara ya adabu ya Kiislamu, ni avae hijabu ya kisheria, na ina masharti yake. Iwe ni nguo iliyofunika mwili mzima, iwe ni nguo ambayo haionyeshi sifa ya mwili kwa kuwa labda ni nyepesi au imebana, iwe ni nguo ambayo haivutii kwa kuwashangaza watu, kwa vile mapambo yaliyomo kwenye ile nguo yanamfanya yule mtu amshangae na kumtizama. Ikiwa na mapambo tayari shakosa sifa. Isiwe ni nguo ambayo wanaitumia makafiri kujitangazia. Ikiwa ni nguo ya namna hiyo pia haifai. Ikiwa ni nguo inavaliwa na dini zisizokuwa za Kiislamu na wanajulikana nayo pia, kwa Muislamu haipasi kuivaa. Kwa haya ni masharti miongoni mwa masharti ya hijabu ya mwanamke wa Kiislamu. Ikiwa wewe unavaa nguo isiyokuwa na haya masharti, basi ufahamu kwamba hiyo sio hijabu, na vazi hilo haliruhusiwi wewe kulivaa nje ya nyumba yako kwa mumeo, au kulivaa ukiwa mazingira ya ndani ambako hakuna watu ambao wanastahiki wewe au wana uhalali wa kukuoa, kwa sababu inawezekana pia wakaja nyumbani kwako lakini ukawa hivyo hivyo. Sasa hii sio hijabu pia, na hauruhusiwi kukaa hivyo mbele ya wanaume ambao ni halali kukuoa hata kama uko nyumbani kwako. Akija mtu nyumbani kwako lazima avae hijabu, kwa sababu hapaswi kukuoa na katika haya mazingira. Kwa hiyo haya ndiyo masharti na hilo ndiyo hijabu, na hijabu ni lazima kwa mwanamke wa Kiislamu.
Sawa sawa Shekhe, naambiwa kwa muda pia sio rafiki, unatupa mkono kwa tutauliza maswali mawili ya mwisho. Huyu anasema Shekhe, naomba kuuliza, je, ukiwa unaomba kwenye sijida ukawa unalia ukatokwa na machozi au makamasi, halafu ukawa hujamaliza kuswali, manake swala yako inaendelea au itabidi swala yako imekatika na inabidi uswali tena upya? Anaitwa Amina kutoka Tanga.
Makamasi hayakati swala ya mtu na wala sio najisi na wala hayatengui udhu, kama ambavyo machozi au kulia katika swala hakuharibu swala ya mtu, na wala machozi sio najisi na wala hayatengui udhu. Swala yako iko pale pale. Na mtu akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kisha ikamfika ile unyenyekevu mpaka akafika akalia, hiyo ndiyo alama ya kuitikiwa dua yake, kwa sababu kamuomba Allah kwa ikhlasi, kwa uchungu na kwa hisia iliyokuwa nzito mpaka akafika kalia. Kulia katika ibada ni alama nzuri Na ndio ambako watu wengi tunapaswa kufanya ibada kwa namna hiyo. Lakini tulio wengi nyoyo zetu zimeshakuwa ni ngumu, zimeshakuwa susuwavu, zimeshakuwa hazina hisia kiasi ambacho twafanya ibada kwa mazoea, wala husisimuki mwili wakati unamuomba Allah, wakati unafanya tauba, wakati unaleta istighfari, wala moyo haushtuki wala uoga haukuingii, na inakuwa ni ibada zile za kulipua kiasi ambacho mtu anatimiza wajibu, ionekane tu tayari aliingia msikitini katoka, au alisujudu, alirukua, aliitidali. Lakini ile ibada hasa ambayo walikuwa wakifanya wema waliotangulia, ikiwemo Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa akilia Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka hadi ndevu zake zinaloa machozi, ima yuko ndani ya swala au nje ya swala. Hii yote ni alama nzuri kwa muumini ambaye anakuwa ni mwenye kufanya ibada huku akimlilia Allah subhanahu wa ta'ala.
Wataala. Sawa sawa. Shekhe huyu anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na hili ndo swali letu la mwisho shekhe siku hii ya leo. Anasema nasikia katika Uislamu kuna ndoa za mkataba, yani ndoa za kuandikishana. Je, shekhe, hili ni kweli lipo?
Ndoa za mkataba kama namaanisha ya muda fulani, ndoa inawekewa mkataba, sisi tutakubaliana ndoa yetu itakuwa ya miaka 2, tukishindwana hatuna ndoa tena, tukielewana tunaendelea na msafara. Hii ndoa ni haramu na haifai, ilishaharamishwa toka katika vita subhanallah. Lakini tukio liliharamisha vitu viwili kama sio vitatu. Miongoni mwa vitu vilivyoharamishwa siku moja, ikiwemo hii ndoa ya muta, ni punda wa nyumbani kuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya siku hiyo aliharamisha hivyo vitu, punda wa nyumbani na ndoa ya nini, ya muta, ya mkataba ya masiku kadhaa.
Ya muta.
Lakini kama anamaanisha mkataba, bwana mimi naoana na wewe, sawa, nakubali, ila mimi bwana nina jivu sio wivu, sitaki kuolelewa mke mwingine, tunakubaliana. Sharti hiyo inaweza ikawa ni sahihi, kwa sababu hii ni sharti ambayo ni maslahi, haiendi kuweka kikomo cha ndoa.
Hiyo nakubalika.
Akikubali mwanaume, almuslimuna ala shurutihim, na Waislamu wako katika masharti yao. Lakini hii kuwekeana mkataba wa muda fulani, hii ndoa ni haramu ila al-abadi, haina sehemu ambako kutakuwa ni halali.
Sawa sawa. Sheikh, mimi nikushukuru sana, nikupatie sekunde 30 uweze kuzungumza na Waislamu wa Tanzania kwa ujumla kuhusiana na dini yao. Nasaha fupi Sheikh kwa sekunde 30.
Kwa kweli nigusie ishu ya hichi ambacho nimemalizia nacho, ndoa ya mutaa. Ndoa ya mutaa ni ndoa ambayo ni haramu, na uharamu wake unakuwa wapi? Uharamu unakuwa pale ambapo unaiwekea muda ndoa yako, na ile hali ndoa ilivyo ni kuishi pasipo kuweka kikomo. Kikomo ikitokea mmefarikiana, mmeshindwa kuelewana, hapajapatikana suluhisho la kidini, hapo sasa mmeambiwa muishi kwa wema, muachane kwa wema.
Kwa wema.
Lakini pia kama imetokea mmeoana, mmoja akatangulia, ndio imekuwa ni hatima ya ndoa. Lakini pia kama imetokea mwenzi wako ameshindwa kuishi kutokamana na tabia zako na akhlaki zako, au kunayo sababu ambayo inapelekea kwamba hii ndoa isiendelee, hapa inaruhusiwa kisheria kuivunja ile ndoa. Kwa mfano, mume akawa alivyooa tu, mume akawa hana ile hali ya kiume ambayo anaweza akamtosheleza mke wake katika kitanda kabisa, akawa amekufa katika upande huo. Huyu mwanamke hawezi kuishi akawa anamwangalia tu, bali anaweza akavumilia wakati anafanya matibabu, ni ikishindikana anaweza akaomba talaka.
Talaka.
Na hali kadhalika kwa mke, ikitokea labda alikuwa hajijui, kumbe maumbile yake kuna wapo ambao maumbile yana ulemavu. Sasa ikiwa ana ulemavu katika upande huo na alikuwa hajulikani, ikitokea mume anaweza akavunja ndoa. Hizo ni sababu miongoni mwa sababu za kuvunja ndoa, lakini si kuwekeana makubaliano.
Sawa sawa.
Sisi ndoa yetu tutaiweka kwa muda fulani, alafu ikifika ule muda tunafanya nini? Tunaivunja. Hii inapelekea kuwa na uzinifu, na hiyo ni nao ya zinaa ambayo si halali na haifai, na ndoa hii kwa ahli sunna wal jamaa haifai, bali wale ambao sio ahli sunna wal jamaa wanairuhusu kwa maslahi yao wenyewe na wala haipo katika utaratibu wa dini.
Sawa sawa. Binafsi. Sawa sawa. Sheikh, mimi nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kuweza kujumuika nasi sisi watangazaji wa Asubuhi Njema. Nilikuwa na ndugu yangu Ayubu Mgema kuanzia saa 3 kamili za asubuhi. Tulianza na salamu kabla ya kalamu, lakini baada ya hapo tukakuletea Faidika, ambapo alikuwepo Dr. Omari Kamna akikuelezea kwa undani zaidi kuhusiana na faida ambazo zinapatikana kwa kufanya tiba ya hijama. Lakini baada ya hapo tumeungana na Sheikh Hamza Ramadhani katika Fatawa Mitandaoni, ameweza kujibu maswali yenu yote ambayo mmekuwa mkiuliza katika mitandao yetu ya kijamii. Mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Jina langu ni Abdul Kobinego. Nishukuru wale wote waliohusika kuandaa matangazo haya moja kwa moja. Alikuwepo Swaleh Muhammad katika upande wa upigaji picha, lakini bila kumsahau Ali Abdallah Mapande katika upande wa sauti na uchangaji picha, bila kumsahau Saidi Azizi katika mitandao ya kijamii. Kwa niaba ya yote niwatakie usikivu mwema vipindi vinavyoendelea, muwe na weekend iliyokuwa njema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.